Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ninayo taarifa ambayo pengine inaweza ikamvua umea meya wa manispaa ya Iringa Alex Kimbe, ama akaendelea kusalia madarakani. Ni taarifa inayohusu tuhuma ambazo zinamkabili kutoka manispaa ya Iringa. Katika taarifa ambayo imetolewa kwa vyombo vya habari na meya huyo wa manispaa ya Iringa Alex Kimbe, amesema amepokea barua ya mkurugenzi wa manispaa ya Iringa akitakiwa ndani ya siku 5 kujibu tuhuma zinazomkabili ikiwamo matumizi mabaya ya madaraka. Kabla ya kuzungumza na waandishi wa habari mjini Iringa, awali meya huyo aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter kwamba nakiri kupokea barua ya kihuni inayokusudia kunitoa umea baada ya kuwakatalia kupokea fedha na kuhamia CCM. Nimepokea barua muda huu na saa 10 kamili nitaongea na vyombo vya habari katika hoteli ya Gentle Hill karibuni. Baada ya tweet hiyo bwana, watu kadhaa wakamjibu kwenye Twitter, wadau wake wanasema wewe ni mlaghai wa maneno, kama walikupa hela kwa lengo hilo unalisema kwa nini ukusema mapema? Umeona utafute sababu nyepesi baada ya tuhuma zako kuwa nzito kuzikabili. Alafu huyu anaitwa Joy Alex Nelson anasema tatizo lenu siku wanapowashawishi kwa rushwa hamfanyi kuwa rekodi, jambo ambalo mnakosa ushahidi wa kuthibitishia jamii matendo yao maovu. Kila kiongozi wa Chadema anajua lazima watampigia simu kumshawishi, kwa hiyo mmejiandaa kisaikolojia kurekodi taarifa hizo ili waumbuke kwa jamii. Alafu Nuru Mundi yanasema yani Tanzania bwana, barua umeletewa wewe, badala ya kuijibu unaposti mtandaoni then unaitisha press. Taarabu, miiko ya utumishi sifuri kabisa. Anyway, hizo ni baadhi ya comment. Lakini tukirudi kwenye taarifa ya msingi, meya huyo anasema nimepokea barua ina tuhuma 4 ambazo ni matumizi mabaya ya madaraka, matumizi mabaya ya rasilimali za halmashauri, mwenendo mbaya na ukosefu wa adabu na kushiriki katika vitendo vya rushwa. Ni kwa sasa ngoja tusome ile barua ambayo anadai ameandikiwa. Ni barua ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mrefu sana tangu jana na hata leo. Na taarifa barua hii na kusomea kama ilivyoandikwa. Imeandikwa tarehe 2 mwezi wa 3 2020. Kumbukumbu namba hiyo hiyo, Alex Boniface Kimbe, mstahiki meya halmashauri ya manispaa, sanduku la posta hilo Iringa. Yahusu mkutano maalum wa baraza la madiwani kujadili tuhuma dhidi yako. Kichwa cha habari hapo juu cha husika. Mkurugenzi wa manispaa ya Iringa amepokea maombi yaliyosainiwa na wajumbe 19 wa halmashauri ya manispaa ya Iringa yenye tuhuma dhidi yako, maombi yanayotaka kufanyika kwa kikao maalum cha kujadili kukuondoa madarakani mstahiki meya Alex Boniface Kimbe. Kanuni za kudumu za halmashauri ya manispaa ya Iringa mwaka 2015 kifungu namba 5 kifungu kidogo cha pili cha 7 kinamwagiza mkurugenzi baada ya kupokea maombi ya tuhuma zinazokukabili kukutaarifu tuhuma hizo na unatakiwa kuandaa majibu ndani ya siku 5 tangu kupokea barua ya tuhuma hizo. Baada ya kupokea utetezi wako, mkurugenzi wa manispaa Iringa atamwarifu mkuu wa mkoa tuhuma ambazo zinakukabili pamoja na utetezi wako. Mkuu wa mkoa baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa Iringa ataunda timu ya uchunguzi ya kushughulikia tuhuma zinazokukabili. Timu ya uchunguzi baada ya kukamilisha kazi yao na kuiwasilisha taarifa ya uchunguzi kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa atawasilisha taarifa hiyo kwa mkurugenzi wa manispaa Iringa, naye ndani ya siku 14 ataiwasilisha kwenye baraza la madiwani kwa ajili ya uamuzi wa tuhuma hizo. Hivyo na kuomba upokee tuhuma zinazokukabili na unatakiwa kuzijibu ndani ya siku 5 tangu tarehe ya barua hii, na majibu ya utetezi yafike ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Iringa mnamo au kabla ya tarehe 6 mwezi wa 3 2020 saa 9:30 mchana. Imesainiwa hapo na Hamidi A Njovu, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa, na muhuri unaonekana kwa chini hivi kidogo. Sasa kingine ni tuhuma za hapa tumesoma tu barua. Sasa kwa upande wa tuhuma ambazo ameelekezewa tayari pia zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa kasi sana.
Juu kabisa hapo, upande wa pili sasa wa barua inaandikwa tuhuma dhidi ya mstahiki meya wa manispaa ya Iringa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za halmashauri ya manispaa ya Iringa za mwaka 2015 kifungu namba 5 ibara ya pili. 1. Matumizi mabaya ya madaraka na mamlaka. Matumizi haya mabaya madaraka umeyaonyesha katika maeneo yafuatayo. Wakaanza kuainisha 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kuendelea. Mheshimiwa mstahiki meya amekuwa akifanya maamuzi bila kuzingatia kanuni za kudumu za halmashauri kinyume cha taratibu. Aliamuru baadhi ya wajumbe wa halmashauri kufanya safari au ziara katika mikoa ya Njombe na Mbeya pasipo mkuu wa mkoa kujulishwa au kupewa taarifa yoyote kinyume cha kanuni ya kudumu ya halmashauri. Kanuni ya 90 ibara ya pili B ukurasa wa 54. Aidha, ziara hizo hazikupata kibali cha halmashauri kama kanuni inavyoelekeza. Kanuni ya 90 na ibara ya pili G ukurasa wa 54. Amekuwa akigawa nafasi za kamati za kudumu za halmashauri kwa upendeleo kwa kigezo cha tofauti za kisiasa na chuki binafsi. Hii imejidhihirisha pale ambapo baadhi ya madiwani wana kamati tatu na wengine moja, jambo ambalo linafanya kusiwe na uwiano, hivyo anakiuka kanuni ya maadili ya viongozi, kanuni ya 21 ibara ya pili C. Mali za mstahiki meya haziendani na kipato chake, kama vile umiliki wa mashamba makubwa aliyoyapata kwa kutumia nafasi yake ya umeya, huku akijua kuwa halmashauri ilikuwa na mpango wa kuyatwaa maeneo ya Mkoga na Kitasengwa kwa manufaa ya wananchi na halmashauri. Mheshimiwa mstahiki meya amekuwa akijipatia tenda za kufanya kazi za halmashauri kwa kujificha kwenye majina ya rafiki zake wa karibu kama kampuni ya Mwakalu Investment Fredi Luvinga ambayo inajenga jengo la abiria stendi ya Igumbilo. Mwakalu Investment Fredi Luvinga kwenye mabano imewekwa, inafanya kazi ya ujenzi wa jengo la abiria Igumbilo kama local fund, wakati yeye ni mkandarasi aliyesajiliwa kama kampuni, hivyo hakuwa na sifa za kupata kazi ambayo inafanyika kwa force account. Lakini kutokana na matumizi mabaya ya madaraka ya mheshimiwa mstahiki meya, alilazimisha kampuni hii ipate kazi hiyo kinyume cha kanuni ya 167 ya kanuni za ununuzi wa umma za mwaka 2013. Hii ni kutokana na uhusiano walionao. Kwa kuthibitisha mahusiano yao, watu hawa kwa kutumia madaraka ya mstahiki meya wameizunguka halmashauri ili isitwae eneo la Mkoga lenye ekari zaidi ya 50. Badala yake wamelitwaa wao na kugawa nusu kwa nusu na huyo rafiki yake Fredi Luvinga, tena kwa kuwalaghai kwa bei ndogo wananchi wa maeneo hayo. Haya, tuendelee. Matumizi mabaya ya rasilimali za halmashauri. Huko juu ilikuwa ni matumizi mabaya ya madaraka na mamlaka. Sasa namba 2 ni matumizi mabaya ya rasilimali za halmashauri. Mheshimiwa mstahiki meya amekuwa akifuja rasilimali za halmashauri kama ifuatavyo: kutumia gari la halmashauri na CNSM 1070 0 kwa shughuli zake binafsi kama vile kwenda nalo shambani kwake Mkoga, mahakamani kwa ajili ya kesi zake binafsi, maeneo ya starehe kama vile baa na kwenye nyumba za kulala wageni, jambo ambalo ni kinyume cha kanuni za kudumu za halmashauri, kwani kanuni za kudumu za halmashauri zimetoa maelekezo ya namna ya matumizi ya gari. Kanuni namba 11 ibara ya 3, Mheshimiwa mstahiki meya ametengewa siku 2 kila wiki kwa ajili ya kufika ofisini na kutekeleza majukumu. Sawa. Kuna kitu kingine pia ambacho anakabiliwa nacho, mwenendo mbaya au ukosefu wa adabu. Mheshimiwa mstahiki meya amekuwa akionyesha mwenendo mbaya wa ukosefu wa adabu katika maeneo yafuatayo. Hiyo ni namba 3 hiyo. Kulazimisha mapenzi kwa kutumia madaraka vibaya, kama ilivyobainika kwa anaitwa nani huyu? Nancy Nyalusi, kinyume cha kanuni za kudumu za halmashauri, kanuni ya 83 ibara ya kwanza D ukurasa wa 51. Du, bwana, ngoja turudie hapa.
Mheshimiwa Mstahiki Meya amekuwa akionyesha mwenendo mbaya na ukosefu wa adabu katika maeneo yafuatayo: Kulazimisha mapenzi kwa kutumia madaraka vibaya kama ilivyobainika kwa Nancy Nyalusi, kinyume cha kanuni za kudumu za halmashauri, kanuni ya 83 ibara ya kwanza D ukurasa wa 51. 4 sasa mwisho, kushiriki katika vitendo vya rushwa. Mstahiki Meya amekuwa akishiriki katika vitendo vya rushwa kama ifuatavyo: aliomba rushwa ya fedha kwa Nancy Nyalusi ili amsaidie kupata tenda ya ukusanyaji wa mapato. Katika kuthibitisha hilo, Nancy aliamua kuchukua hatua za kumshtaki kwenye vyombo husika, na kesi hiyo hadi sasa ipo mahakamani. Kwetu ni kinyume na kanuni za kudumu za halmashauri, kanuni ya 83 ibara ya kwanza B ukurasa wa 51, na pia ni kinyume na kanuni za maadili, kanuni ya 18 ibara ya kwanza. Ikawa imesainiwa hapo kama kawaida tarehe 2 mwezi wa 3 2020. Kwa hiyo ni barua ambayo imeandikwa jana na ikawa inasambaa kwa namna hiyo. Usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Vile vile kupakua application yetu ambayo inapatikana pale Play Store kwa jina hilo hilo la Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.